Shangilia, piga kelele kwa Bwana, shangilia, sifu Bwana wa mabwana, shangilia. Piga kelele kwa Bwana. Sifu Bwana wa mabwana, shangilia. Sijaona hapa, nimetoka kwenye Gonga na mwenzio mwambie somo limeeleweka. Amen. Hebu rudi sasa nimalizie kipakeji hiki. Ilikuwa ni somo, tutaingia kwenye ile practical yenyewe. Okay. Kwa hiyo sifa si tu kama ibada, lakini ni silaha kubwa. Nyakati wa Pili nakupa homework, andika utaisoma. Ule mlango kuanzia wa 20, mlango wa 20 kuanzia mstari wa 15. Unaweza kwenda hadi ule mstari wa 22. Kilikuwa ni kipindi cha mfalme Yehoshafati, na kulikuwa na vita na wamezungukwa na maadui, na Biblia inaeleza hofu ikawaingia. Hapa nataka niongee na mtu ambaye sijajua ni nani, unapitia wapi na hofu gani na mashaka gani unaotembea nayo. Hofu kubwa ikawaingia, na katikati ya ile hali ya hofu Mungu akamuinua nabii. Nabii yule alipokuja alifungua kinywa chake na kuongea maneno haya. Alisema, msiwaogope enyi Yuda na wenyeji wote wa Yerusalemu, msiwaogope hawa watu. Ule mstari wa 15 nataka ninukuu hapo, anaeleza yale maneno katika ule mstari wa 15, akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambie hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu, bali ni ya Mungu. Kesho shukeni juu yao, tazameni wanakwea kukupanda sisi, nanyi mtawapata penye mwisho wa bonde, mbele ya jangwa la Yerueli. Hamtahitaji kupigana vita. Jipangeni, simameni, mkauone wokovu wa Bwana. Hilo mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi, enyi Yuda na Yerusalemu. Msiogope wala msifadhaike. Kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi. Yehoshafati akainama kichwa kifudifudi, wakaanguka mbele za Bwana Yuda wote na wakao Yerusalemu, wakimsujudu Bwana. 19 Na Walawi na wana wa Korathi na wana wa Kohathi wakasimama ili wamsifu Bwana Mungu wa Israeli kwa sauti kubwa sana. Wakaamka asubuhi na mapema. Neno wakaamka manake walilala. Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, muaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika; waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana akawaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Na walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na wa Moabu na wa mlima Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa. Hawa jamaa hawakuhitaji hata kuinua rungu, hawakuhitaji kuinua rungu, lakini Mungu aliwaambia, jipangeni, simameni, wapangeni waimbaji wakae katika nafasi zao, ili wamwimbie Mungu katika uzuri wote na utakatifu wote, kwa sababu hii vita si yenu, hii vita ni ya Bwana. Kumbuka, Bwana huyo anaketi katikati ya sifa. Maanake wanapomsifu wanakaribisha uwepo wa Bwana, na wanapokaribisha uwepo wa Bwana haji kama baba, anakuja kama Bwana wa vita, anakuja kama Bwana wa majeshi, anakuja kama jabali, anakuja kama mtetezi, anakuja kama mwamuzi, anakuja kama mhukumu, anakuja kama mrejeshaji, anakuja kama mkombozi. Sifa ndio inayomleta Bwana kwenye position ya namna hiyo. Hivi unafikiri ilikuwa ni hali ya kawaida? Hii habari ukiisoma huko, hawa wafalme walipiga mataifa jirani yote, alafu tayari wameshatuma waraka, wanapiga mkwala, wanaambia na wewe tunakumaliza. Alafu ilikuwa ni Yuda tu, ni eneo dogo sana.
Hawa jamaa wanaona tutawezaje kupigana na hawa watu? Hofu iliwaingia. Ndio maana neno msiogope lilirudia sana. Halafu wakaambiwa hamtahitaji kupigana. Biblia inasema wakaamka, maana yake walilala. Hivi fikiri wewe, unajua jambazi yuko kwenye mlango wako, utapata usingizi? Nanielewa? Kama hiyo silaha unayoitumainia sio kubwa sana. Maana yake walijua siri ya sifa. Na Biblia inasema kesho yake walipoanza kuimba na kusifu na kumchezea Mungu na kusema mshukuruni Bwana. So sifa yao ilikuwa ina ubeti au chorus inayosema mshukuruni Bwana, sijui maneno mengine, kwa maana fadhili zake ni za milele. Haya, na mimi ninaomba mshukuruni Bwana, mshukuruni Bwana wa mabwana. Amempiga farasi na mpanda farasi, ameitawanya bahari ya Shamu mbele yenu. Ndio walikuwa wanaimba hivyo. Sijajua sauti ile, lakini hawa jamaa walikuwa wanaimba kama mtu mmoja. Sauti yao ilikuwa kama mtu mmoja. Ukisoma maandiko, hawa jamaa walipokuwa wanaimba ilikuwa inasikika sauti hii, na ile sauti ilikuwa ni sauti inayoenda mbali sana. Na ilipoendelea, Biblia inasema Mungu akatuma aina ya majeshi ya malaika wanaoitwa waviziao, maana yake waoteaji, waliowazunguka wale jamaa na kuwatawanya na kuwaua. Kesho yake wanaambiwa nendeni. Hawa jamaa wanaenda wanapiga mapambio, wenye vinubi wanapiga vinubi, na huku tunaendelea kusema mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Wenye matawi wanainua, ghafla wanafika mbele, wanakuta adui zao wote wamekufa, wote wamekufa. Sifa ni silaha. Kuna wakati mimi siwezi kusema nina neema kubwa sana, lakini kwa sehemu nina neema ya kuomba. Kwa ninaelewa gharama ya kuomba. Kwa waombaji watanielewa. Kuomba si kitu chepesi. Kuna wakati unatamani kuomba, unaenda hata chumba cha maombi, halafu huwezi kuomba. Inatokea, huwezi kabisa. Dakika 10 ni kibarua, huwezi kabisa. Vita ya namna hiyo huwezi kusema utaishinda kwa kuomba, kwa sababu hiyo pumzi ya kuomba una. Kuna wakati unatafuta watu wa kuombea, huwapati. Hii ndio vita iliyowazunguka kina Yehoshafati. Angalia njia Mungu aliyowapa. Mungu aliwapa njia moja tu, kwamba wapangeni wakina Mwalimu Robert, wapangeni wakina Jioni washike magitaa ya bezi, wapangeni hao wenye kupiga drums, halafu wapangeni na kina Witi waimbe, na nyie simameni mkiunganisha sauti zenu pamoja na wao, bebeni matari na vitambaa, mluke na kucheza, ili ile vita inayoitwa magonjwa iliyokuzunguka leo inatakiwa ipigwe. Ile vita inayoitwa mateso leo inatakiwa ipigwe. Lolote lililosimama mbele yako, natamani uiangalie sifa sio kama burudani tu, lakini uiangalie kama package ya kukuvusha mahali na kukupa ushindi. Ni muhimu sana. Bwana asifiwe. Lakini jambo la mwisho kabisa, sifa huwa ni sauti ya ishara za kiroho. Sifa huwa ni sauti za ishara za kiroho. Ukisoma kile kitabu cha Luka ile sura ya 19, wakati Yesu anaenda Yerusalemu na anaelekea Yerusalemu kusulubiwa, Luka 19 kuanzia ule mstari wa 37 hadi ule mstari wa 40. Nataka nimalizie hicho kipengele hapo. Luka sura ya 19 ule mstari wa 37 hadi ule wa 40. Biblia inasema hata alipokuwa amekaribia matetemeko, hata alipokuwa amekaribia materemko ya mlima wa Mizeituni, kundi zima la wanafunzi wake walianza kufurahi na kumsifu Mungu. Hebu sema, walianza kufurahi na kumsifu Mungu kwa sauti kuu, kwa ajili ya matendo yote ya uweza walioyaona. Wakasema, ndiye mbarikiwa mfalme ajaye kwa jina la Bwana.
Amani mbinguni na utukufu huko juu. Baadhi ya Mafarisayo waliokuwa katika mkutano wakamwambia, Mwalimu, wakanye wanafunzi wako. Akajibu akasema, nawaambia ninyi, mkinyamaza, nawaambia ninyi, wakinyamaza hawa, mawe yatamsifu Bwana. Bwana asifiwe. Hawa jamaa walimwambia, waambie hawa wanyamaze, na Biblia inasema walikuwa wanamsifu, si ndivyo? Hawaijaandikwa na huyu hamjaona. Biblia inasema hivi, wakasema, mstari wa 38, ndiye mbarikiwa mfalme ajaye kwa jina la Bwana, amani mbinguni na utukufu huko juu. Nianzie pale juu. Hata alipokuwa amekaribia materemko ya mlima wa Mizeituni, kundi zima la wanafunzi wake walianza kufurahi na kumsifu Mungu kwa sauti kuu. Walianza kufurahi na kumsifu Mungu kwa sauti kuu. Hawakumsifu kwa sauti ndogo. Biblia inasema walimsifu kwa sauti kuu. Kwa hiyo mji mzima ulizizima. Tunaenda vizuri? Hawa watu wamebeba matawi ya mitende, halafu huyu jamaa amepanda mwanapunda. Hawa watu wametandika vitenge, wametandika nguo zao, wameweka chini majani, halafu huyu jamaa anapita, wanapiga kelele. Na nataka nikwambie, wamama wa Kiebrania, wamama wa Kiebrania wana sauti. Yani wamama wa Kiebrania. Ndio maana Biblia inasema wanawake watangazao habari njema ni jeshi. Ile ni Zaburi, zile ni nyimbo za Daudi. Naenda vizuri? Wamama wana sauti isivyo kawaida, na kundi kubwa lililokuwa linamfuata Yesu, wanaume Biblia inaonyesha walikuwa 5,000, lakini wamama mara tatu. Lile kundi zima walikuwa wanamsifu Bwana, alafu wanasema huyu ni mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hiyo ndio ilikuwa beti na utiuni na korasi ya kelele. Hawana spika, hawana ngoma, hawa walikuwa wana makofi, wana kelele na vigelegele. Ule mji ulipozizima zile kauli, walikuja wakuu wa mji wakasema, Bwana mkubwa, sikia, wanyamazishe hawa. Akamwambia hawa wakinyamaza, mawe yatapaza sauti, yatapiga kelele. Okay, swali linakuja, kwa nini huo ni wakati wote Yesu akienda Yerusalemu akisifiwa? Kwa nini unaona saa ambayo anakaribia kwenda msalabani watu wanamsifu kwa sauti kubwa? Hilo ndio swali la msingi. So Biblia inasema atapata mema anayetafakari neno la Mungu. Kwa nini huoni sehemu zote kwenye maandiko Yesu akisifiwa kwa kiwango hichi, hadi wazee wa mji wanasema nyamazisha? Kwa lugha nyingine haikuwa kelele ya kawaida. Unaweza ukasema kwa lugha ya kawaida hawa jamaa wangelileta hata FFU leo waweze kujaa mji mzima kuwanyamazisha wale watu, lakini Yesu akawaambia hawa wakinyamaza, na wahakikishieni mawe yatapiga kelele. Kwa nini aliongea lugha kama ile? Jambo ili uelewe, angalia ulikuwa ni wakati gani. Ni wakati ambao Yesu alikuwa anaenda msalabani. Ni wakati ambao Yesu anamaliza msimu mmoja, anaingia kwenye msimu mpya, ambao msimu huu ndio ulikuwa unategemewa sana mbinguni kutuletea wokovu. Bwana asifiwe. Kwa Mungu anapoachilia ibada ya sifa, jifunze kuangalia, otherwise mwe mnafanya kikawaida, lakini maadamu ni cha Mungu, nataka nikwambie hakunaga ibada ya sifa inaweza ikaanza kama hakuna sauti ya Roho Mtakatifu iliyomsemesha hawa watu Mungu anataka nini. Shida ni kwamba huwa hatuulizi katika sifa hii, Mungu unataka nini ndani yake? Hilo ndio shida. Kwa huwa tunaangalia kwa namna yetu na kutaka kujiridhisha kwa namna yetu na kufurahi kwa namna yetu na hata kutafuta mgeni wa heshima mbele yetu ili tumuone yule mtu angalau tupate changizo, halafu tuweze kuuza CD au tuuze album. Sikia, kuna zaidi ya tuonavyo, kuna zaidi ya tunavyofikiri, tuna zaidi ya mitazamo yetu. Wengine sifa tunaona ni lango kubwa la kufana kutuingiza katika Kanani yetu. Ya hujanielewa. Ile saa inapigwa sifa wakati Yesu anaenda msalabani, mbinguni walikuwa wanajua ya kwamba ule wokovu ambao ulitangazwa utafunuliwa, wakati wake umewadia. Kile kikombe kinachoenda kutununua, wakati wake umewadia. Yule aliyepotea, wakati Waliona ni binti Sayuni ambaye hakuna mtu autakaye. Oh, sikia neno la Bwana. Huu ni msimu mpya, huu ni msimu mpya, huu ni msimu mpya, huu ni msimu mpya. This is a new season. Kuna mabadiliko, kuna mabadiliko, kuna transformation, kuna hatua nyingine, kuna heshima nyingine, kuna ukombozi mwingine. Laiti ungeelewa, ungesimama kushangilia wewe. Wangapi wenye imani? Hebu gonga na watu watatu. Msalaba ndio asili ya mema, nikatua mzigo hapo, nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini msalaba asili ya mema, nitatua mzigo hapo. Inua mkono wako. Kuna kitu Mungu anataka tumtengenezee njia. Nimesimama tu kama Yohana mtengeneza njia, lakini ibada inayokuja hata mimi sistahili kusimama wala kusogea mbele yake, hata kushika gidamu ya kiti chake sistahili. Ninatamani yule mtu ambaye amechoka, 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 wewe ambaye kwako mambo yako super mahali hapa, labda kuna wakati mwingine, lakini natamani tuangalie ibada hii kama mlango mkubwa wa Mungu kutuingiza kwenye msimu mpya, kwenye msimu mpya. Nasikia kuna kitu ndani yangu, ninasikia kuna mafanikio makubwa mbele yangu, lakini kuna vita kubwa, kuna vita kubwa, kuna vita kubwa sana. Kuna namna ambavyo adui amesimama, hatamani ushinde, hatamani jina lako lijulikane, hatamani heshima ambayo mbinguni wamekuandalia wakati huu ionekane. Lakini kuna msimu mpya umefika. Huu mwaka hautaisha, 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 hautaisha. Ya, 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 ya. Ya, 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 ya. Ndio, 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 ndio. Roboshaka. Bosh. Ha. Ha, ha, ha. Ha, ha. Yesu wastahili Shukuru Bwana kwa sauti ya maneno ya kinywa chako. Mimina moyo wako kwa Bwana, mimina moyo wako, mwadhimishe Bwana. Ameona mahali ulipopita, ameona dhiki uliyokuwa nayo, ameona aibu uliyokuwa nayo, ameona huzuni yako, na sasa amefanya, na sasa amefanya. Leo kuna jambo jipya, something new is going to happen. Leo kuna jambo jipya, leo kuna ishara, leo kuna ishara. Yule waliyesema amekufa, leo anainuka, leo anainuka, leo anainuka, leo anainuka, leo anainuka. Ndio Paulo, ndio. Sina jina lingine. Ndio. Ila jina lako Yesu. Korosha. Jina lenye nguvu. Korosha. Ndio, ndio. Ndio. Korosha. Sina jina lingine. Ndio, ndio. Ila jina lako Yesu. Ndio. Jina lenye nguvu. Jina lenye nguvu. Yesu, Yesu, Nasikia sauti inaniambia anakuita utoke kwenye hilo gereza. Ameshuka, amekuona. Hujaelewa. Ameshuka, ameona. Naongea na mtu mmoja aliyekuwa hata akifarijiwa hawezi kufarijika, hawezi. Kwa nini unajihukumu nafsi yako? Kwa nini kujihukumu? Yesu ana rehema tena, ana huruma, ana huruma. Leo kuna neema tele na rehema. Kuna mahali ninaona Mungu anawapeleka. Ameona zile nyumba ambazo walisahauliwa, ameona zile nyumba zilizokuwa hazina ndoa, na yeye anashuka kuingilia kati. Ameona magonjwa, ameona mateso, ameona. Anatafuta mtu tu atakayesimama. Imani yako ameitafuta, imani yako, imani yako, imani yako, imani yako. Asante Yesu. Kuzimu hakuna kifo kwa hawa watu wala msiba. Narudi, hakuna kifo. Narudi, hakuna kifo, hakuna kifo, hakuna mauti kwao, hakuna atakayezika, hakuna atakayezika, hakuna atakayepotea, hakuna atakayeachwa, kwa maana Bwana amemkumbuka. Rikoshe rinoriama osaya ndarabako onenderebako riandarabako risi ndarabako riamanda riboko ndarabasi rindaramando riandarabako rekenderebasiki riandarabako. Ni msimu mpya wa kumtoa mtu jalalani. Sijajua nani aliyekuwa mavumbini, lakini kuna mtu alikuwa mavumbini, kuna mtu alikuwa jalalani, kuna mtu alikuwa anagaga, kuna mtu alikuwa ananuka, lakini Mungu amekuona. Mungu amekuona. Mshukuru Mungu. Nimekupa dakika kumshukuru Mungu. Ameona neema iliyoachiliwa katika madhabahu. Amedaka chake, amedaka chake. Kuna mahali Mungu anaenda kukuinua mtumishi. Kuna watu Mungu ambao amewaandaa. Ninaambiwa kuna watu wanne, wa mama watatu na baba mmoja. Nasikia waliandaliwa tangu mwaka jana, kabla ya mwezi wa 6 ulitakiwa kukutana nao, lakini kuna mahali walizuiliwa, kuna mahali walizuiliwa. Lakini ninaona neema ya Mungu anapigana kwenye mlango, kwenye mlango. Ninaona mlango wa sifa ambao ulizuia jina lako lisijulikane mahali, na ameziita kuta zako wokovu.
Limondaba kenderese kindo tere onekiala asandareke bonda ya mandere andeke bonda Osayaniria ribonde siki otiro riba inde sekebo sekeboneriti omonda shaka orendereria rindo siki ondere siki ondayanara segebo ndakia ondaya nebo ondayanara nilalapo na niamkapo